Nilikuwa namwambia binti mmoja, mchungaji hawezi akakutongoza ukamkataa. Mchungaji akataliwi, ni laana. Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking. Yaani mkatae kabisa, umwambie mimi sikupendi, mimi sikutaki. I'm telling you, you can't win that match. Kwa nini? Kwa sababu mkubwa hakataliwi.
Mimi niwaambie kitu kimoja binti, kwamba kukimbia zinaa ndo ushindi kuliko ushindi wowote. Yaani ni heri ukaonekana wewe ni mpumbavu kwa mchungaji wako au kwa huyu anayeongea haya, lakini ukawa mwenye akili kwa Mungu, ukawa mtu mwenye busara na ushindi mkubwa kwa Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 14 anasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Biblia imeshauri ikimbie zinaa. Haijalishi ni kiongozi wako anataka uifanye, ikimbie zinaa. Haijalishi ni mchungaji wako anataka uifanye, ikimbie zinaa. Haijalishi ni askofu, ni nabii, ni nani, ikimbie zinaa. Kwa sababu Biblia inasema, kwa sababu hiyo ni dhambi ambayo ukiitenda, unaitenda juu ya mwili wako mwenyewe, unaifanya juu. Anasema dhambi zote unazifanya nje ya mwili wako isipokuwa zinaa, hivyo ikimbie. Sasa huyu anasema kwamba unamkataa mchungaji wako unabeba laana. Mimi nakwambia ni heri ulaaniwe kwa kinywa chake huyu, lakini usilaaniwe na Biblia. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 26 anasema, na alaaniwe asiyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na wote waseme amen. Na alaaniwe asiyeyaweka imara kwa kuyafanya, sio kwa kusema kwamba tu mimi nimeshika Torati, mimi nimeshika amri. Hapana, kwa kuyafanya. Na amri zenyewe za Mungu, miongoni mwa hizo amri ndo usizini. Usizini, haijalishi ni mchungaji ni askofu, wewe usizini. Biblia imeishia hapo, usizini basi. Hivyo niseme hawa ni watu wakuja ambao wamekuja sasa hivi na injili za TikTok, injili za Facebook, wamejaa watu matamaa, hawana maombi, wanakuja tu kwamba na ushauri. Mimi niseme Biblia ni mshauri bora kuliko mshauri yoyote. Na katika hiyo, ngoja nimalizie hapa, katika Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Kumbe tangu enzi za Biblia wadanganyifu wa aina hii walikuwepo. Mimi niseme binti, usikubali kurubuniwa hata kama ni nani. Usikubali, wewe ni wa thamani kuliko chochote. Usikubali hata kama ni huyu au zaidi ya huyu akija kushawishi kwamba usije ukapata laana. Kataa, ni heri upate laana yake ukapata baraka kwa Mungu.